Kwamba mnashinda lakini boli haitembei.
Si jana si tumeona boli imetembea goli 5.
5.
Jana goli 5 anakuja 7.
5.
Jana tumeona goli 5 anakuja 7 na hajaenda kwenye viwanja vya polisi.
Una malaria nini?
Hao wanaosema
Kaka na malaria. 5 jana si moja jana.
Goli 5 jana anakuja 7.
Acha kufumba.
Nimekwambia hivi, jana 5 anakuja 7. Yaani wameagana na Mungu.
Pepo toka. Pepo toka. Jana 1-0.
Umemsikia Kaze? Kaze anakuambia hivi, sio Biblia, sio Qur'ani. Kwa hiyo kama unakuja na matokeo yako mfukoni, basi kuwa na matokeo yako mfukoni, lakini jana tumeona 5, ataufuata 7.
Bwana na bwana watu wanasema kwamba Robertinho afiki Christmas. Hadi Christmas nchi hii.
Huko alikotoka huko hajawahi kupoteza hata mechi hata moja. Ndio je Simba apoteze hata mechi? Akipoteza bahati mbaya.
Mnashikilia roho.
Sema Simba, washabiki wa Simba wengine naonekana hawana akili. We baadhi wana Simba
hawana akili kwa sababu gani?
Hawana akili nini? Yaani watapoambiwa na wapinzani wao ili kocha aondoke, na wao wanafuata kama mikia ya mbuzi. Sawa? Yaani wao wanaiga maneno ya watu. Hawaangalii wale wanamhofia toka amekuja Robertinho. Wametoa sare, wamefungwa na wamefungwa tena.
Na ngao mmechukua.
Na ngao tumechukua.
Kwa hiyo kocha ndio baki sana huyu fundi.
Tujawahi kushinda ugenini. Yaani kama kushinda tuliwafunga wale makirikiri tukaja hapa tukatolewa. Lakini Zambia toka miaka 70 mimi sijazaliwa.
Unatembea na baba.
Simba alishinda, alifungwa pa 4 akaenda kushinda 5.
Mufulira Wanderers 2007 mwaka 1976 75.
Na wakati huo toka wakati huo Simba hajawahi kupata ushindi Zambia.
Kapasua 2-1 pale. Red Arrows kapasua 2-1. Lakini safari mmepata sare ya 2-2.
Utasemaje timu kimeo hapa?
Kumbe haya ni maneno ya watu wengine, si ndio?
Washabiki wa Simba na wanachama wa Simba baadhi yao akili zao wakapimwe. Yaani baadhi ya Simba washabiki wao na wanachama wa Simba kama wananisikiliza mimi ni Cheusi. Yaani inabidi wakapimwe akili zao wapo sawa. Sisi Zambia tujawahi kupata sare, tunapigwa tunarudi hapa tunashinda. Sawa. Sasa hivi tumetoa sare Zambia, unasema timu haichezi vizuri. Walimtaka Fili acheze, akaanzisha wa Zambia tupu pale mbele. Sawa, mchezaji amecheza. Ameingiza kipindi cha pili, kikosi kimeusoma mchezo, amepata matokeo ya 2-2. Anasema kwa nini aliwaacha benchi wachezaji fulani? Hivyo wana Simba baadhi wana akili hao. Sasa wanasikiliza watu wa Yanga wenye watu wa Yanga wanaocheza mpira wao, nguvu nyingi akili ndogo, wanawasikiliza nao kweli Robertinho aondoke. Wana Simba wasiokuwa na akili timamu, waangalie mfumo, wachezaji wanafuata mfumo wa mwalimu. Bado taratibu taratibu, na mtu atapigwa hata 3 4, sisi hatusemi 5 6, yoyote mradi goli, hata likiwa moja mradi pointi 3. Sasa jana tumeona goli 5. Sasa wana Simba nao waangalie, ndio goli 5 walisema Yanga ipo vizuri, wana muelewano mzuri. Jana vipi, maelewano yalikuwepo au hayakuwepo? Jana tumeona goli 5, hata ufuata goli 7.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Cheusi.
Ila umeongea cheupe sana leo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.